Ikiwa leo ni siku ya saba ya vita nchini Ukraine, Urusi imezidisha mashambulizi kwenye ngome kuu maeneo ya mashariki, kusini na kaskazini. Sehemu zenye rangi nyekundu zinaonyesha maeneo yanayodhibitiwa na Urusi kwa sasa, huku mapigano hasa yanaendelea kwenye miji mikubwa inaonekana kwenye ramani hiyo kama unavyoona hapo. Kwa mujibu wa huduma za dharura nchini humo, watu 2,000 wameuawa tangu uvamizi huo kutokea. Baadaye leo usiku, mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa unatarajia kueleza ghadhabu zake kwa Urusi kuhusu hatua yake ya kuivamia Ukraine na kuitaka Moscow kuacha mapigano na kuondoa majeshi yake, hatua ambayo itaitenga Urusi kidiplomasia duniani. Ujumbe unasema tunapinga uvamizi wa nguvu wa Urusi dhidi ya Ukraine. Wakati huo huo, shirika la kimataifa linalohusiana na mambo ya nishati ya atomiki limefanya mkutano wake na kutathmini mswada wa kuangalia uharibifu katika vituo vinne vya nyuklia nchini Ukraine. Wanazungumzia uwezekano wa matokeo ya muda mrefu wa mapigano kusogea karibu na vituo hivyo au kutishia usalama wake. Umoja wa Mataifa unasema watu karibu 900,000 wameondoka nchini Ukraine tangu Urusi ilipovamia nchi hiyo Alhamisi iliyopita. Zaidi ya nusu ya watu hao wamekwenda Poland, huku 100,000 wakienda upande wa magharibi nchini Hungary. Shirika la kuhudumia wakimbizi linatuma watu zaidi kutoa msaada wa kusaidia wakimbizi pamoja na nchi jirani zinazowapokea wakimbizi hao. Shirika hilo limeomba takriban dola bilioni 2 za Kimarekani kwa ajili ya shughuli hiyo. Suluma Kasim ametuandalia ripoti ifuatayo kuhusu yale yanayoendelea nchini Ukraine, hususan jiji la Kharkiv ambako kumekuwepo na mashambulio mengi kutoka kwa majeshi ya Urusi.
Uvamizi unaoendelea. Jana usiku kumekuwa na mashambulizi zaidi ya mizinga katika mji wa Kharkiv ambao ni wa pili kwa ukubwa nchini Ukraine. Asubuhi hii, hata wakati wa shughuli za kusafisha zikiendelea, kumekuwa na shambulizi jingine la kombora lililowaua watu wanne. Kwa mujibu wa maafisa hapa, watu wasiopungua 25 wameuawa. Lakini kwa sasa mji wa Kharkiv uko chini ya udhibiti wa Ukraine, ijapokuwa mamlaka zinasema kuna wanajeshi zaidi wa Urusi wametumwa huko. Kiongozi wa Ukraine ameelezea uvamizi huu kuwa ni ugaidi wa taifa.
Це вже за межею людяності. Такий ракетний удар свідчить, що для багатьох людей в Росії наш Київ абсолютно чужий.
Ni kitendo cha kinyume na ubinadamu. Shambulizi la kombora kama hili litaonyesha watu wengi nchini Urusi kwamba Kiev haina uhusiano nao kabisa.
Вони нічого не знають про нашу столицю, про нашу історію.
Hawajui lolote kuhusu mji wetu mkuu, kuhusu historia yetu, lakini wameamrishwa kuifuta kabisa historia yetu, kuifuta nchi yetu na sisi sote.
Але у них є наказ стерти нашу історію, стерти нашу країну, стерти нас усіх.
Pembeni mwa mji wa Kiev, majeshi ya Urusi pia yamekabiliwa, lakini hakukata tamaa. Toka upande wa magharibi ndio kuna idadi kubwa zaidi ya majeshi wanaopiga hatua. Shughuli ya kuwatafuta walionusurika inaendelea katika mji wa Zhytomyr. Hospitali hii iliyo kwenye wilaya ya Vasilivka katika mji wa Kiev imeshambuliwa kwa mizinga. Katikati ya mji kumetulia licha ya kusikika kwa mlio wa king'ora. Licha ya uwezo wao, watu wa mji huu bado wamedhamiria kwa imara.
Unachokiona hapa, jinsi watu wanavyojaribu kujipanga. Hatutaki kuwaachia watu duni kuingia katika ardhi yetu kwa sababu hatutakuwa na pa kurejea au kukimbia. Na hatutafanya hivyo. Tumechoka kukaa na kuogopa. Hivyo tunawasubiri, lakini hatutawapokea kwa maua, bali kwa mabomu ya petroli. Tutatumia mikono yetu wenyewe. Kwa vyovyote vile, hawataondoka hapa wakiwa hai.
Ukraine inashikilia maeneo yake muhimu, lakini Urusi inadai kwamba imeuteka mji wa kusini wa Kherson. Meya wa huko anadai kwamba mji huo bado unashikiliwa katika baadhi ya maeneo. Maafisa wanasema watu 200 wameuawa huko. Gharama na athari ya mashambulizi haya inazidi kuongezeka. Mustakabali wa nchi hii umebadilika kabisa. Suluma Kasim, BBC.
Urusi imeendelea kusisitiza kuwa vikwazo vya nchi za magharibi havitabadilisha njia ambayo Urusi inafuata. Uongozi wa Urusi umesisitiza tena kuwa Urusi haiwalengi raia, ingawa wananchi wa Ukraine wanaojulikana kuwa wamekufa katika mashambulio yaliyofanywa na majeshi ya Urusi. Lakini bado haijulikani wazi jinsi gani mfarakano huu unavyotazamwa na wananchi wa Urusi na kama wanaamini mambo yanayotangazwa na vyombo vya habari vya nchi hiyo. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Hakuna fununu ya mwafaka inayoonyeshwa na wakuu wa kijeshi wa Urusi mjini Moscow.
Российская армия Главное для нас защитить Россию.
Waziri wa ulinzi wa Urusi anasema operation maalum ya kijeshi nchini Ukraine itaendelea hadi mwisho wake.
If we got security guarantees,
Wanasiasa hapa wanakanusha kuwa Urusi ni mchokozi. Haya ni makosa ya nchi za Magharibi.
You should finish it. Your country, all European countries.
Nchi yako, nchi zote za Ulaya, Marekani na ustaarabu wote wa kimagharibi zimo katika mchanganyiko wa vita vya habari na Urusi kwa sasa.
War with Russia right now.
TV ya serikali ya Urusi inaendelea kukwepa kutaja maneno vita au uvamizi. Maneno haya yamepigwa marufuku. Badala yake serikali inasema kuwa nchini Ukraine Urusi inatumia nguvu ili kuleta amani. Kama Warusi wengi, Valentina Levina anapata habari zake zote kutoka TV ya taifa na anaziamini habari hizo. Nchini Urusi, television ni chombo chenye ushawishi mkubwa kwa maoni ya watu juu ya vita.
Mengi wanayoyasema katika TV ni kweli. Ni kweli.
Unajuaje?
Ninaposoma gazeti la kigeni kuwa Urusi imeishambulia kwa mabomu mji wa Kharkiv na hivi na vile, najua tu sio kweli, kwa sababu waliahidi kutofanya hilo na kamwe hawatofanya hilo.
Udhibiti wa vyombo vya habari unaofanywa na Urusi ukionyesha hali halisi ya vita ya Urusi nchini Ukraine. Huyu ni Yekaterina, ameamua kufunga virago na kuondoka Urusi. Hatazami televisheni ya Urusi. Amechukizwa na uvamizi na hana matumaini juu ya mustakabali wa Urusi. Na hana matumaini juu ya mustakabali wa Urusi.
I don't know, I feel it like I don't have a life anymore.
Sijui, nahisi kama siishi tena. Pengine mambo yatabadilika na serikali mpya ingeweza kufanya kazi katika hali hii. Pengine, sijui, lakini kwa serikali hii na rais huyu sina mustakabali kwa miaka mingi sana.
No future for many, many years.
Yekaterina anaondoka na kuiacha nchi imetengwa kutokana na vikwazo.
Star Extension Media Pro
inayo furaha kubwa kukukaribisha ewe msikilizaji kutangaza nasi kwa bei nafuu kabisa. Wafanya biashara, wachungaji, wakuu wa shule, mahoteli na kumbi mbalimbali za starehe pamoja na matangazo binafsi. Fursa hii ni ya kwenu wote, mnakaribishwa.